Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Jumapili ya Matawi au kama ilivyozoeleka na wengine kuitwa Jumapili ya Mitende ni sikukuu kubwa kwa kanisa, ambapo kanisa huadhimisha ibada hii kubwa kwa maandamano na waumini wakiwa wameshika matawi ya miti ya mitende au inayofanana na mitende na kuendelea kuimba na kumtukuza Mungu, na mara nyingi kurudia maneno ambayo Waebrania waliyasema wakiwa wanamlaki Yesu na kutandaza nguo zao njiani na matawi, huku akisema Hosana, Hosana, mwana wa Daudi uliye juu. Tukio hili linatokana na siku ile Yesu alipoingia Yerusalemu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 21 nianzie na aya ya 9 hadi ya 10. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Jambo la msingi la kutafakari kabla ya kuangalia sisi jamii na kanisa la sasa, sikukuu ya mitende ni ujumbe gani kwetu? Kwanza ni kuangalia maana na mazingira ya Wayahudi yaliyosukuma wao kuadhimisha sikukuu ile au jambo lile, na hasa kwa kutamka maneno yale wakirudia, Hosana mwana wa Daudi uliye juu. Tuone maana neno Hosana. Neno Hosana ni neno la Kiebrania lenye maana okoa sasa. Na kama waliimba hivyo okoa sasa, kwa nini walisema waliutaka wokovu? Naomba ifahamike kwamba wakati Wayahudi Yesu akiwa duniani na kufanya huduma yake kutoka mwaka 63 kabla ya Kristo, walikuwa chini ya dola ya utawala wa Warumi baada ya kutoka chini ya utawala wa Yunani ambao ulidumu kwa muda mrefu. Kwa muda mwingi waliutazamia wokovu wa kupata mfalme atakayewatawala na kuwaweka huru. Wanapomuona Kristo, walimuona kama Masihi aliyekuja kuwakomboa na kuwatoa katika mikono ya watesi wao na waonevu. Hivyo wimbo ule na alama ya matawi ya mitende ilikuwa ni ishara ya kumuona Kristo kwamba ni mfalme atakayeweza kuwaokoa katika mikono ya Warumi. Hivyo waliimba okoa sasa, wakimaanisha awatoe katika mikono ya watesi wao ambao ni Warumi. Kwetu sisi wa leo tunapoadhimisha sikukuu hii, yako mambo ambayo tunapaswa kuyaona na kuyatafakari kama kanisa na jamii. Kwanza kabisa ni namna gani ambavyo tunampa nafasi Kristo katika maisha yetu. Wayahudi hawa waliacha shughuli zao, wakaacha ratiba zao mbalimbali, wakamlaki Yesu na wakashangilia kwa matawi ya mitende, wakitandaza njiani, wakimpa nafasi Kristo kama mtawala aliyestahiki kupewa heshima na kuweza kuwatoa katika mateso na vifungo chini ya watawala wao. Kwetu sisi kanisa la sasa, tunaweza kujiuliza, tunampa nafasi gani Kristo katika maisha yetu? Je, tunamuona kama mtawala wa maisha yetu au tumeruhusu fikra zetu na mawazo yetu yaweze kutawala maisha yetu? Sikukuu hii itupe nafasi kama Wayahudi walivyotandaza matawi ya mitende, sisi tuitandaze mioyo yetu kwa Kristo ili Kristo aweze kutawala katikati ya maisha yetu. Na anaweza kutawala kwetu tunapolipa nafasi neno lake, kwa sababu yeye ni neno aliyeshuka kutoka mbinguni na kuja kukaa nasi, ili maisha yetu yaweze kuongozwa na kutawaliwa na Mungu mwenyewe. Unapoandamana na tawi la mtende katika mkono wako, Kristo unamwona kama nani katika moyo wako? Kristo aonekane kuwa ni mtawala, ili atusaidie kuweza kuishi katika maisha yenye kumpendeza Mungu na kumwishia yeye. Jambo jingine la pili, tunapomwona Kristo kama mtawala, kama Wayahudi walivyosema okoa sasa, walihitaji wokovu wa Kristo. Kama kanisa pia, baada ya kuona uweza na nguvu na utawala wa Kristo katika maisha yetu, tuna jambo la pili la kujifunza katika sikukuu hii ya mitende, kuomba wokovu wa Kristo uweze kutawala katika jamii yetu. Tunaishi katika jamii yenye kuhitaji msaada wa Mungu katika maeneo mengi. Tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo inafanyika na kufanywa na serikali yetu na watawala na viongozi ambao wamepewa dhamana katika nchi yetu. Lakini yako mambo tunamhitaji Kristo, kama Wayahudi walivyosema okoa sasa, hosana. Kristo afanyike hosana katikati ya mengi ambayo jamii yetu inalia na kuhitaji. Atuokoe katika vitendo vya rushwa, atuokoe katika vitendo vya kifisadi, atuondoe katika kila aina ya mambo yenye kukwamisha maendeleo ya jamii na taifa letu, kwa sababu wokovu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu sio wokovu unaogusa roho tu, unaogusa mwili. Basi Kristo Yesu alisaidie taifa letu na kulipa neema na kuliwezesha kutoka katika kila aina ya mazingira yenye kufanya wanadamu tushindwe kuifikia furaha na maendeleo ya baraka ambazo Mungu ametubariki katika taifa letu. Aidha, kwa wachache ambao bado hawajakubali kuruhusu mioyo yao kufanyika baraka na kuwatumikia Watanzania kwa moyo wa uaminifu pasipo kutawaliwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Kristo aliye wokovu wetu aiokoe jamii yetu, aiokoe taifa letu. Jambo la tatu ambalo tunaweza kujifunza katika sikukuu hii kubwa ya Matawi, tunamwona Kristo akiingia Yerusalemu kama mfalme, lakini akiwa amepanda punda. Kisoma katika Zakaria sura ya 9 aya 9 inasema, furahi e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, naye amepanda punda, naye ni mpole na mnyenyekevu. Kupanda punda, punda ni mnyama wa amani. Kwa hiyo Kristo kuingia Yerusalemu aliashiria juu ya ufalme wa amani, kwamba yeye ni amani yetu. Tunapoadhimisha sikukuu hii ya Matawi, tuombe amani ya Mungu katika nchi yetu, tuombe amani ya Mungu katika familia zetu, lakini pia tuombe amani ya Mungu katika nchi majirani. Na kipekee sana kwa sasa yanayoendelea South Africa, ya Afrika kuwaua na kuwafukuza Waafrika wenzao, na kusahau ni kwa namna gani ambavyo kwa miaka mingi historia za waasisi wa mataifa yetu wametuunganisha pamoja na kuleta uhuru wa pamoja wa Afrika. Lakini sasa Waafrika wanaoinukia Waafrika wengine, na mbaya zaidi na nchi nyingine, baadhi ya wengine wameanza kulipa visasi na damu nyingi na mali nyingi kuanza kuteketea. Pamoja na kwamba tunawasihi viongozi wanaohusika wachukue nafasi zao katika kuleta amani katika maeneo hayo, Lakini pia sikukuu hii ya mitende tuchukue nafasi ya kuiomba amani ya Kristo iweze kutawala katika familia zetu, katika mioyo yetu, katika jamii yetu na katika nchi yetu.
Subscribe MCL Digital.